Kazi tunayokuja kuifanya ni kazi ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Nasema maendeleo kwa sababu maendeleo yanakuja kutokana na amani, kuwepo na utulivu na kuhakikisha haki inapatikana. Leo tumekutana hapa na chama chetu cha Baraza la Uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa ajili ya kuweka mkakati wa kufanya kazi wa kusaidia Watanzania katika mikoa yote ndani ya nchi hii, ili tuone wanapata haki zao mapema iwezekanavyo na kwa wakati, kuwawezesha wajue wanachotakiwa kukifanya. Lakini tukijua kazi hii siyo ya wizara peke yake, ni wizara, kazi ambayo inafanywa na Watanzania. Watanzania ni pamoja na chama chetu cha Wanasheria Tanganyika. Ndio maana tumekutana hapa ili viongozi hao ambao tumekutanisha hapa, kwa maana wakurugenzi wa wizara na baraza la uongozi, watuletee ni nini tufanye kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji haki zao, Watanzania ambao wanahitaji msaada. Lakini mkumbuke kwamba sisi kama taifa tuna bahati, tuna rais ambaye ana ndoto na maono ya kuleta umoja na utulivu katika nchi. Nakumbuka rais ametuambia tuwe na 4 R's. 4R mojawapo ni hii, tukutane, reconciliation, tukae pamoja, reform. Reform sio muangalie upande mmoja tu, reform hata sisi watumishi kujireform, tufanye kazi kwa ajili ya taifa letu hili. Na baada ya hapa, baada ya hii ya awali, tutakaa tutaonyeshana na wenzetu TLS nini tunataka kufanya kutumia jina la mama, jinsi ya kulitangaza, si tu kwenye mifumo, hata hivi vyombo vya habari. Naamini hapa kuna kitu tunaweza kufanya zaidi ya hiki ambacho tumekutana nacho hapa. Kama wanahabari nao wangependa washiriki katika sehemu hii ya kujenga taifa hili kwa ajili ya kujulisha Watanzania haki zao, ni wapi tulipo, wapi tunaelekea, nini tunakitaka. Kitu cha kwanza mjue kwamba Rais wa TLS ni Mtanzania na taifa letu hili linajengwa na Watanzania, na hatuwezi kujenga taifa kwa kugombana. Nimekuwa namsikia rais wa TLS akisema sisi lazima tuongee kama ndugu. Sasa anaposema tuongee kama ndugu, na mimi natakiwa kuongea na nani? Na yeye. Kwa bahati nzuri mimi hata nilipompigia simu mara ya kwanza alipokea na alinijibu, tuliongea kama ndugu. Na tulipokutana tarehe 17 mwezi wa 9 tuliongea mambo ya kujenga taifa, sio yangu mimi na Mwabukusi, hapana, kujenga taifa letu la Tanzania. Na bado tunaendelea na kauli hiyo hiyo, tujenge taifa hili kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Lakini kingine labda ni mwanahabari nikuambie kwamba mimi niko tayari kukosolewa. Na rais wa TLS wakili msomi Mwabukusi aliniambia yuko tayari kukosolewa. Sasa kama wote tunakubali kukosolewa, si tufanye kazi basi, tupate watu wa kusaidia, tutoke hapa tulipo twende mbele. Hii kazi sio ya kwake wala sio ya kwangu, ni kazi ya taifa la Watanzania. Watanzania ni mimi na wewe. Tuijenge nchi yetu na tukubali, si kwamba sisi ambao tuko hapa, yeye au mimi, tunajua zaidi kuliko wengine. Tushauriane, tufanye kazi kwa manufaa ya Watanzania wote.